Na taifa la Kenya litaanza kusambaza chanjo ya mpox ifikapo siku zijazo, ikilenga makundi ya watu walio na amama walio katika hatari zaidi. Akizungumza katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta Alhamisi asubuhi alipoongoza timu ya kupokea chanjo hizo, katibu wa viwango vya afya ya umma na taaluma Mary Muthoni amesema chanjo hizo zitakuwa muhimu katika kupunguza kuenea kwa virusi hivyo ambavyo maambukizi yake sasa yameongezeka maradufu tangu Desemba mwaka wa 2024. Kaunti 13 zimesalia katika hatari kubwa, nyingi zikiwa maeneo ya mpakani.
These high-risk groups include individuals who have had close contact with confirmed mpox cases, population at risk, at increased risk of exposure, especially the long distance truck drivers, commercial sex workers, hoteliers. Of cases has doubled from 32 reported in December 2024 to 68 confirmed cases across the country. And these cases have been reported in 13 counties. We have Busia, where we have 22. Remember Busia County, that is where we have the entry, port of entry of Busia border, Malaba, and we have Mombasa, where we have 12. Nakuru has 10, Makueni has 6, Bungoma has 3, Nairobi has 3, Kajiado has 2, Taita Taveta has 2.